Beki wa zamani wa Nigeria alisifika zaidi kwa mtindo yake ya nywele. Taribo West amefichua siri nzito iliyoifanya Nigeria the Super Eagles iishie kwenye hatua ya 16 bora kombe la dunia mwaka 1998. Gwiji huyo wa soka wa Nigeria anasema siku moja kabla ya mechi yao muhimu ya 16 bora dhidi ya Denmark, baadhi ya wachezaji wenzake waliingiza wanawake kwenye kambi yao huko Ufaransa. Nigeria ilikuwa na wakati mzuri hatua ya makundi, wakishinda mechi mbili dhidi ya Hispania na Bulgaria kabla ya kupoteza mbele ya Paraguay. Hata hivyo, safari yao ilifikia mwisho baada ya kukubali kipigo kinono cha magoli 4-1 kutoka kwa Denmark. Baadhi ya ripoti wakati huo zilidai kuwa wachezaji wa Nigeria walikuwa wakitembelea kumbi za starehe usiku licha ya kuwa mashindano yalikuwa yanaendelea, lakini Taribo West anasema ripoti hizo ni ngeni kwake na kubainisha kosa kubwa lililofanyika ni kuingiza wanawake kambini na kushiriki nao ngono. Hivyo basi uchovu wa usiku kucha ndiyo chanzo cha kufungwa kwao, na wanawake hao wamethibitika kuwa ni wale waliokuwa wakienda uwanjani na kuangalia namna Nigeria wakicheza mechi zao za makundi, hivyo walivutiwa na wachezaji wa the Super Eagles. Taarifa hiyo, jambo lilitokea mwaka 98, limekuja kubumbuluka hii leo. Ali Mayai na Ali Kamwe, wakati sisi tukiwashangilia Nigeria tukiamini kama mkombozi wa Afrika anakwenda hatua ya robo finali. Kumbe wenzetu usiku walikuwa na mipango yao.
Akina Taribo West, akina kocha mwaka 98 ni moja kati ya kikosi ambacho kilikuwa kimesheheni kwa sababu ni mechi ambazo katika mechi ambazo zilikuwa zinaangaliwa, na utakumbuka mwaka ule karibuni wa Afrika wengi walikuwa tuna imani sana na Nigeria katika ile World Cup 98 Ufaransa. Na moja kati ya mechi ambazo hata katika hatua ya makundi Nigeria ni moja kati ya timu ambazo ziliperform. Unajua hata kufungwa ndio waliondolewa, lakini katika performance Nigeria hapana shaka ni miongoni mwa timu ambayo iliperform kwa sababu aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, walikuwa wanacheza mpira of course ndio walikuwa wanawakilisha mpira wa Kiafrika. Ule mpira wa Kiafrika kwa maana ya spidi, uwezo wa kucheza mpira mmoja mmoja. Nakumbuka Nigeria walikuwa wamecheza vizuri. Kwa hiyo hili swala la kula bata usiku, unajua bado hakuna ndio tafiti nyingi za madaktari wa tiba kwa wanamichezo zinaelezea namna ambavyo mchezaji anatakiwa kujitunza. Unajua kuna wakati mwaka ile World Cup 2006 ile iliyofanyika Ujerumani nakumbuka. Waingereza walikwenda na wake zao.
Ndio.
Kama unakumbuka, kwa sababu tafiti waliofanyiwa ilionekana kwamba kuna wakati baada ya kufanya mazoezi mazito walikaa kambini nafikiri sijui wiki moja kitu kama hicho, siku 10. Baada ya kufanya mazoezi mazito kuna wakati wanatakiwa kurelax. Miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kurelax ni pamoja na kuwa kupata muda wa kupumzika akiwa na familia yake, kwa maana wakiwa na wake zao, na walipelekea wake zao kama unakumbuka. Na walikaa nafikiri siku 2 au siku 3 kabla ya mechi zile kuanza. Nakumbuka hiyo. Kwa hiyo katika masuala haya labda pengine siku zote excessive use sio, yani kila kitu kikizidi huwa ni shida. Lakini kama ni wastani chochote, hata maji ukinywa, kama ukinywa maji kwa kawaida tu ya kukidhi mahitaji wala hakuna shida. Lakini kikizidi ndio huwa inakuwa shida. Kwa hiyo inawezekana pengine hizo burudani pengine zilizidi, lakini kama ni kawaida tu wala hakuwezi kuwa na shida, kwa sababu tayari tafiti nyingi huwa zinazungumzia kwamba wachezaji wanatofautiana. Yuko mchezaji ambaye mimi nimeshacheza na wachezaji hapa kwetu hapa hapa Tanzania ambao wala hakuna shida, saa 2 asubuhi au saa 3 saa 4 akipiga vinywaji vyake hivi vyenye vimiminika hivi nani vitatu vinne, na kocha anamruhusu kabisa kwamba mpatie kutokana na mwili wake jinsi ulivyo, hakuna shida, kwa sababu tunatofautiana ile intensity au tuseme endurance, yani kiwango cha uvumilivu, kila mtu yuko tofauti, na ndio sababu hata shuleni ukienda wakati ule wanachapa bakora, unaweza mtoto, kuna watoto anainama chini hivi anapigwa bakora 7 wala hashiki, lakini kuna mwingine akipigwa bakora moja tayari kashainuka, ya pili inabidi dakika 5. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba wachezaji pia wanatofautiana, isipokuwa kama walikuwa wamezidisha starehe, inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu. Ingawa nakumbuka performance yao Nigeria mwaka ule ilikuwa ni moja kati ya performance nzuri, ingawa walitolewa, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja hapana shaka waliperform.
Ali, kufanya ngono siku moja kabla ya mechi ni tatizo?
Kwa sababu hakuna scientific proof ambayo imetoka Kwamba kufanya ngono siku moja kabla ya mechi ni tatizo, huwezi kusema ni tatizo, ila kitaalam kuna tafiti ilifanyika ya wataalamu wakasema mchezaji hutakiwi kufanya kitendo hiko kabla ya saa 6, yani kabla ile siku haijapinduka, kwa sababu ukifanya kutoka 6 kuja asubuhi unapata muda mdogo wa kurecover, mwili unaamka na hangover ile ya kitu, kwa hiyo unakuwa umechoka. Kwa hiyo unashauriwa ufanye kabla haijaingia saa 6 usiku, lakini pia usizidi kiwango, yani usizidishe kiwango, kwa sababu wanaamini mchezaji yoyote ambaye ameandaliwa vizuri kimazoezi, mwili uko fitness iko vizuri na amefika hiyo level kucheza kwa mfano tournament kubwa ya World Cup na fitness yake aliyokuwa nayo hawezi kutamani kufanya kile kitendo kwa raundi nyingi. Kwa hiyo anaweza akawa kwa raundi chache, at least hata moja, and then ikifika saa 6 apate muda wa kupumzika. Kwa hiyo wanasema hiyo ndio tafiti ya kitaalamu ambayo ilitolewa kwamba toka 6 pale mpaka asubuhi upate muda wa kupumzika ili uamke mwili upate uwezo wa kurecover. Kwa hiyo kwa Taribo West labda sasa atuambie walikwenda Kiafrika. Yaani ngoma ili
Nkomweni. Yani walikuwa na koma hela irudi.